Mambo vipi mtazamaji wa Taarifa Africa TV, timu yako ya kazi kutoka kituo bora cha matangazo, nazungumzia Taarifa Africa TV. Leo tumepata wasaa wa kutembelea kituo cha kulelea watoto wenye ulemavu wa akili, ulemavu wa viungo hapa Mbezi ya Makabe jijini Dar es Salaam. Kuna changamoto nyingi sana tunahitaji kuzifahamu kutoka kwa viongozi ambao wanasimamia kituo hicho cha kulelea watoto wenye ulemavu. Hii hapa ni Taarifa Africa TV, kuwa na sisi ili tuweze kufahamu ni vitu gani vinavyoendelea kwenye kituo hichi cha kulelea watoto wenye ulemavu. Bana, karibu sana we mtazamaji wa Taarifa Africa TV. Tumekuambia kwamba leo tumepata nafasi ya kutembelea kituo cha kulelea watoto wenye ulemavu wa akili, ulemavu wa viungo ambacho kinapatikana Mbezi jijini Dar es Salaam, na tuko na mwanadada ambaye yeye atatuambia anahusika na nini pia kwenye kituo hichi. Mimi naitwa Modizo na hii hapa ni Taarifa Africa TV. Dadangu, heshima yako,
Marahaba.
au niseme shikamoo mama?
Marahaba, ujambo?
Jambo, pole na majukumu.
Asante, asante sana.
Taarifa Africa TV tumetembelea kituo chenu leo cha kulelea watoto wenye ulemavu. Kabla tujafika mbali sana, tungependa kufahamu unaitwa nani na unashughulika na nini kwenye hichi kituo?
Ninaitwa Rebecca Hudson Lebi, ndiyo mkurugenzi wa hichi kituo. Kituo chetu kinaitwa SALT, ikimaanisha ni Strategic Alternative Learning Techniques, njia mbadala za kimikakati za kujifunza. Kwa hiyo tunatumia njia mbadala kufundisha watoto wenye changamoto za ufahamu na ukuaji katika ubongo ili kuweza kujikimu kimaisha hapo baadaye.
Okay, anayetazama sasa hivi Africa TV angependa kufahamu kabla ya kuchukua uamuzi huu na kusubutu kutengeneza kituo cha kulelea hawa watoto ambao tunazungumza sasa hivi, dada yetu alikuwa anajishughulisha na nini hapo nyuma?
Kabla ya kuchukua uamuzi wa kuanzisha kituo, nilikuwa ninajishughulisha tu na kazi za kawaida, nilikuwa ni mwajiliwa, lakini nikapata bahati ya kupata mtoto mwenye changamoto ya udumavu. Yeye ndio alinipelekea sana mpaka nikapata ili wazo, na wazo lilikuja sana, nilipata tena ni bahati nyingine ya kuugua ugonjwa wa saratani. Nikiwa katika matibabu ambayo huwa anachukua muda kidogo, ni miaka 6 sasa, bado naendelea na matibabu. Nikaanza kuona sasa umuhimu wa yule mtoto kwamba ameshakuwa mkubwa, sioni nini cha kumsaidia kutokana na ufinyu wa shule zao hapa. Ndio nikaanza kuona anaweza kufanya baadhi ya kazi pale nyumbani, kwa sababu nilikuwa nabaki naye nyumbani. Kienda kupika keki anakusaidia, anajua vitu vya muhimu, akisikiliza mziki anajua. Nikaona kuna vitu vingi sana kumbe anaweza. Ndio pale nilipopata wazo kwamba ninaamua kufanya kitu, nikaanza kutafuta wenzangu wanafanya nini, watu wa nje ya nchi wanafanya nini, na mpaka nikaja na hilo wazo sasa ya kuanzisha kituo cha ufundi kwa watoto wakubwa kuanzia miaka 10 na kuendelea.
Okay, nina imani pia unaelewa wewe ambao unaendelea kufuatilia Taarifa Africa TV. Baada ya kufungua tunaona wazazi tu ambao wanajifungua watoto wenye ulemavu, aidha ulemavu wa viungo au ulemavu wa akili, changamoto zao zinakuwa ni nyingi pale nyumbani. Na kwa nchi yetu ya Tanzania tunaona matukio mengi ambayo yanaripotiwa pia na vyombo vya habari. Mama kakutwa kamfungia mwanae miaka 6, miaka 7 chumbani baada ya kujifungua ule mtoto na kujikuta mlemavu. Wewe umeamua uanzishe kituo, unakabiliana vipi na hizi changamoto za watoto ambazo unakutana nazo?
Kwa kweli kwa sasa ni ngumu, kwa sababu unajua kufanya jambo ambalo linahusisha jamii nzima ni kazi sana. Changamoto ni nyingi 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 mno, mpaka zingine unashindwa hata kuzikabili. Ila kikubwa ni kwamba labda ushirikiano mkubwa wa jamii na watu wote wanaozunguka jamii yenye watoto, kila sehemu wapo watoto wao wenye changamoto. Ni kwamba tunaomba jamii ifungue macho kuwasaidia watoto. Hata hapa nilipo ninakaa na watoto wengine, unakuta hata wazazi hawana uwezo wa kuchangia hizo gharama za kuwahudumia, sababu hata wakikaa hapa watakula nini? Wanahitaji material. Tunajifunza ufundi mbalimbali, wanashona, wanapika, wanatengeneza vipodozi, wengine wanatengeneza kazi za mikono. Kwa hiyo hivyo vitu vyote ni gharama, uwezo kupata bure. Sasa unakuta hata wazazi wenyewe wanashindwa kumudu, matokeo unakuta wengi wamewaacha watoto kwenye mazingira ambayo ni magumu zaidi na wanashindwa jinsi ya kuwasaidia.
Nikinukuu unasema kwamba kuna wengine watoto ambao wanaletwa hapa wanapata nafasi ya kujifunza ushonaji na vitu vingine ambavyo vinafanyika chini ya kituo. Na watoto gani haswa huwa wanaoletwa hapa wanakuwa na changamoto kubwa sana?
Kwanza hapa kuna watoto wa aina tatu nilionao kwa sasa hivi, japo changamoto za ukuaji ziko nyingi, lakini kubwa nilizonazo ambazo ndio common sana mtaani na majirani ziko aina tatu. Changamoto ya kwanza unaitwa usonji. Usonji ni autism kwa Kiingereza. Usonji maana yake mtoto anakuwa na dalili fulani. Kwanza anajitenga, mwingine anakuwa ni mtundu kupitiliza, hafuati maelekezo yoyote, mwingine hasikii wala haongei wala hawezi kufanya unachomkataza, yeye ndo anashika. Anakuwa anafanya kazi moja moja kuanzia asubuhi mpaka jioni. Yaani anaweza akachezea kijiti tu toka asubuhi mpaka jioni. Sasa mzazi asipoelewa atakuwa anamchapa akifikiri ni mtundu, ni jeuli, kumbe yule mtoto ana changamoto. Hiyo ndo aina ya kwanza. Aina ya pili ni wanaitwa udumavu au T21, trisomy 21. Huo ni ulemavu wa kijenetiki. Mtoto anazaliwa kwamba ana kitu cha ziada kwenye maumbile yake, kwenye ule mlolongo wa maumbile. Kwa hiyo hao kwa Kiswahili wanaita mlimbuko dalili dumavu. Kiingereza ni Down syndrome, ambao tena mwezi huu ni mwezi wao wa kila tarehe mwezi wa 3 tarehe 21 ndio mwezi wao wa kumbukumbu ya dunia, kwamba wanakumbuka kuna tatizo kama hilo. Watoto wao wanakuwa wanafanana wote, wanakuwa na macho yameslant, yani yamekuwa kama yamelala hivi, masikio wanakuwa na vimasikio vidogo vimenyanyuka, wanakuwa na vidole vipana sana vya miguuni na mikono, afu vya mikononi ni vifupi, na wengine wanakuwa na mstari mmoja tu katika zile mistari za mikono. Hivi na wanakuwa na tabia nyingi zinafanana, wanapenda mziki, wana fujo sana. Wengine wanakuwa na shida ya macho, wengine wana shida ya moyo. Lakini tabia zao zote almost zinafanana. Hata we mzungu ukimwangalia, we Mwafrika, wana features zinafanana. Wanakuwa na shingo fupi, shingo yao fupi afu imejikunja, yani inakuwa kama imeungana na mgongo. Hao ndo aina ya pili nilionayo, ambayo na mimi mtoto wangu yuko jamii hiyo. Aina ya tatu inaitwa cerebral palsy au utindio wa ubongo. Utindio wa ubongo wanakuwa ni ulemavu wao umetokana kuwa na kovu kwenye ubongo. Kwa hiyo inazuia baadhi ya vitu. Wengine hawaongei, wengine hawatembei, wengine wamekata mawasiliano labda mguu mmoja na mkono mmoja, na wengine wamekata miguu yote na mikono yote. Kwa hiyo wanakuwa ni wakulala tu, hata kutikisa kichwa hawezi. Lakini sasa kwa hao inakuwa ni ngumu kwa sababu mimi hapa sina kitengo kikubwa sana cha tiba mazoezi. Tunafanya tiba mazoezi kwa nafasi ndogo kwa wale ambao kidogo wanaweza, ambao kitaalamu jamii ambayo mimi napokea au utindio wa ubongo ni hemiplegia, ambaye anakuwa amelemaa aidha mkono mmoja na mguu mmoja au miguu yote miwili na mkono mmoja, kwa sababu ile kazi za vitendo lazima zifanywe na mikono. Kwa hiyo ni aina tatu tu mpaka sasa hivi nilizonazo, na kuna aina nyingine inaitwa delayed milestone, ambayo sasa unakuta amechanganya, sasa amekuwa na delayed milestone, yani anachelewa kukua. Kiutaratibu ukuaji tunajua mtoto akifika miaka 3 anafanya nini, akifika 5 anafanya nini, lakini unakuta mtoto mpaka amefika miaka 20 bado ana tabia zile za kitoto kabisa, haelewi chochote. Ukimwambia hesabu moja hata mpaka 10 hawezi, au ukimwambia andika hiki hawezi. Lakini unakuta kuna baadhi ya tabia nazo unamuona kama mtu mzima na alivyo kama mtu mzima, lakini unakuta kuna matendo yake unaona ni ya mtoto mdogo. Kwa hiyo watoto wa hivyo nawapokea kwa sababu tunaanza nao kama mtoto mdogo hivyo hivyo mpaka wanavyokuwa wakubwa.
Kabla tujaja kwenye vigezo na masharti ili mzazi aweze kumleta mwanaye kwenye kituo hichi, umesema pia hawa watoto wanapitia mafunzo mbalimbali na baadaye pia mnashirikiana kutengeneza baadhi ya vitu ambavyo vinasaidia kituo. Ni madarasa gani au ni vitu gani ambavyo unavitumia kuhakikisha huyu mtu ana tatizo la ubongo, ana tatizo la ulemavu, lakini anafundishwa kitu, ananakiri na anakuja anasaidia kituo?
Mbinu tunazotumia, kuna hao watoto asilimia kubwa wanasoma kwa tabia ya kujirudia rudia au tunasema therapy. Kwa hiyo ni process, sio kitu cha siku moja. Asilimia kubwa ya watoto wanavyokuja kwanza wanakuwa hawana utulivu. Kwa hiyo darasa la kwanza wanalofika ni darasa la utulivu. Tunaanza kumfanyia therapy za kutafuta utulivu. Kuna kutengeneza shanga, kuna labda kuchezea zile scrabbles, kuna kuweza kumatch picha, kuchezea mchanga, Kuchezea nani blocks, kwa anakuwa anafanya vile vitu ambavyo vinamfanya aweze kufanya utulivu na kuweza kutafuta vitu mbalimbali. Tukiona utulivu tumeweza kujenga wa kutosha, tunamhamisha kiwango kingine, anapelekwa kiwango cha kuingia darasani, tunasema cognitive development. Kwa sababu hatutegemei akasoma masomo ambayo yana michanganyo, sijui science scheme, sijui nini. Tunampeleka kwenye cognitive development ambako anaenda na anaanza kufundishwa vile vitu muhimu vya pati ya mwili wake, kusoma na kuandika na labda kuhesabu. Na kwa sababu tunategemea baadaye tutakuja kufanya viwanda vya kwao, kwa hiyo tunawafundisha hata kwenye ujasiriamali, lakini kwa kujua labda zile pesa na majina yake na thamani yake na kutoa na kujumlisha, ndio tunafanya hivyo kwa yule anayekuwa ameendelea. Kwa hiyo akishakuwa ameshafika kwenye cognitive development, tunaanza kumtambulisha kidogo kidogo ile product anayotaka kufanya. Kwa mfano kama tunamfundisha labda kutengeneza sabuni, tunaanza kumfundisha vitu vya ujazo kwamba hii ni lita 1, hii haba lita 2, hii kilo 1 au kilo 2. Kwa hiyo tunaanza kumuingiza aweze kujua kwamba labda sabuni, ili nipate sabuni ya kuogea ninatakiwa labda nichukue lita 2 za mafuta, labda nichanganye na hii labda caustic labda lita 1. Kwa hiyo tayari ukiwa tayari darasani ameshafundishwa vile na anaonyeshwa kwa vitendo, kwa basi inakuwa ni rahisi sana sisi kumuingiza moja kwa moja kwenye eneo la kiwanda. Vile vile hata wale wa kwenye shanga, unaanza kumfundisha shanga ndogo mpaka kubwa, unamwambia sasa hivi ukikunja hiki kiuzi hivi unapata eleni, ambayo tena hapo ni somo lingine linaitwa fine motor skills. Wengi vidole vyao vinakuwa vimelemaa, haviwezi kukunja. Kwa hiyo tunavompeleka kwenye fine motor skills, tunamfundisha kukunja vidole na kuweza kutumia vitu vidogo dogo sana kukaza misuli ya mikono.
Mtu ambaye anatazama sasa hivi angependa kufahamu pia hichi kituo ambacho kinapatikana Mbezi jijini Dar es Salaam ni kituo labda cha serikali ambacho tu wewe uliomba uwe kama mkurugenzi, au ni kituo ambacho ulianzisha mwenyewe? Na kama ulianzisha mwenyewe, kuna transporter yoyote au kuna mkono wowote kutoka kwa baadhi ya viongozi au sekta binafsi ambazo zinakusapoti, au ni wewe mwenyewe unahakikisha kwamba mimi ndo under management ya hichi kitu na kila kitu kinaenda kupitia mimi?
Ya, kituo ni changu mwenyewe binafsi. Ni kama nilivyosema, chanzo cha kuanzisha hichi kituo ni baada ya kuugua. Nilikuwa nimeanza nikijua ni kitu kidogo. Sasa baadaye nikaona wazazi wengi na wanaanza kuja, wanakuja, lakini wengi wakiwa wanalalamika kwamba hawana hiyo nafasi. Nikajaribisha labda nikisema nifanye kama ni charity itakuwa ngumu. Wanahitaji kula, wanatibiwa, wanaumwa, nani, wana matumizi makubwa sana kuliko watoto wengine wote. Tunahitaji walimu, wataalamu wa kuongea, wa kuwafundisha hizo kazi zote. Unakuja cognitive development, kuna nyingine inaitwa physiotherapy. Kwa hiyo nilikianzisha mwenyewe nikiwa na vision yangu ilikuwa sawa. Baadaye mwanangu mimi amiliki kiwanda, nikaona kumbe kuna watoto wengine wanaweza kumiliki viwanda. Kwa kwanza kabisa nilianza kwa kuuza gari yangu ili nipate kodi, maana nimepanga. Nikaja kuna process za usajili mpaka kifikie kwenye hatua. Kwa hiyo nikawa kuna gharama, kwa mfano kama unataka kwenda BRELA, kwenda Wizara ya Afya, watakwambia labda lete hiki na hiki. Sasa hivyo vitu huwezi kuvipata bila kugharamia. Kwa hiyo kuna gharama ambazo nilikuwa naingia mwanzo awali mpaka nikapata usajili wa awali kama daycare center. Sasa hivi niko kwenye usajili wa pili sasa wa kuifanya iwe vocational center ambao ninafanya na VETA. Bado nayo kuna gharama ndogo ndogo ambazo bado zinanihitaji ili nikamilishe. Na mpaka hapa tunapoongea sijapata mtu yoyote, mfadhili yoyote kwamba ananisaidia. Ni tunachofanya tu, tukipata kile kidogo nilichonacho tukizalisha basi tunauza, kwa sababu kama sabuni tunatengeneza sabuni zetu, ni brand ambayo nilidevelop mimi miaka kama 12 iliyopita. Nimeshaisajili TFDA, ilikuwa imesajiliwa na sasa hivi tunatakiwa tukuhamia TBS. Kwa hiyo tunavouza zile sabuni ndio tu watoto wanapata kidogo mlo, japo kuna wazazi kama wawili wanachangia, lakini wengine unakuta wachangii. Walisema walikuja kwa njia ya kuchangia, lakini unakuta hawawezi tena. Hata mwenyewe ukiangalia hali yao ni ngumu, na kurudisha watoto nyumbani inakuwa ngumu sana sana. Ukimrudisha tu akakaa mwezi mmoja anarudi, mnaanza sifuri.